Ni zoezi la kuendelea kuchangia damu likiwa inaendelea hapa Karume, na mashabiki wanazidi kujitokeza kwa wingi wakiendelea kuisapoti kauli ya kuchangia damu ambayo Simba wameona siku ya leo waendelee kufanya huduma hiyo. Lakini sio mashabiki wa Simba tu, hata wananchi tumeona kujitokeza eneo hili, watu mbalimbali wanaendelea kujitokeza eneo hili kwa ajili ya kuisapoti serikali, kwa ajili ya kusapoti wale wote ambao wamepata majanga watakaokuwa na shida ya damu. Tuko hapa hapa tukiendelea kuleta matukio yote na bado tuendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali. Huyo ni Ahmed Ally, na yeye akiwa anasubiria nafasi yake ili aweze naye kuchangia. Ataongea na kujua ni yapi ambayo yalimgusa na ambayo yalifanya akaamua kuja kufanya huduma hii. Ni wana Simba na mashabiki wa Simba wakiendelea. Twende tukamsikilize mwanadada ana lipi la kutuambia. Dada, mambo, unaweza tukaongea kidogo? Hongera kwa kuweza kuchangia damu na hongera kwa kujitoa kwa ajili ya sapoti hii.
Asante.
Vipi mechi ya Jumatano, una lipi la kumwambia mwananchi?
Namwambia mwananchi asogee naye uwanjani aje aone mnyama anaofanya yake.
Kwa hiyo anaenda kufa mtu siku ya Jumatano?
Anakufa tatu.
Kwa hiyo ni sasa kama ni sadaka ambayo mmefanya kwa ajili ya siku ya Jumatano.
Nafanya sadaka siku ya Jumatano.
Basi sisi tunakupongeza na hongera sana.
Asante.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwanza hongera.
Asante.
Tutegemee chupa ngapi siku ya leo?
Eh?
Tutegemee kutoa chupa ngapi?
Natoa chupa moja.
Chupa moja.
Yeah.
Hadi sio mbili au tatu.
Inategemea na mimi leo ninavyojisikia, kutegemea nilivyojiandaa pia.
Usipige. Wanasema wenye miili midogo ndio huwaga wanakuwa na damu nyingi, ni kweli?
Yeah, ni kweli. Kwa sababu hata ninavyojisikia leo najisikia niko fit sana kutoa damu, kuwachangia wenzangu ambao wana shida ya hivyo.
Vipi? Jumatano tunamnyoa?
Eh?
Jumatano tunamnyoa ngapi?
Tunamnyoa mbili.
Mbili tu.
Yeah.
Sio kama mnalipiza kisasi cha tano.
Mbili tu, mbili zinatosha.
Mbona mbili chache sana?
Mbili zinatosha. Hatutaki magoli mengi ya nini? Tunataka magoli mawili tu.
Kesho mtani wako anaingia dimbani. Kuna lipi la kumwambia?
Yeye anataka apigwe tano, tulipize kisasi kwao.
Kweli kweli imekuwa kisasi chake alipigwe na
Yeah, mimi nitajisikia furaha sana akipigwa. Huwa akifungwa mimi ndio furaha yangu.
Tumeona pia wananchi wamekuja hapa kujitokeza kuchangia damu. Je, una lipi la kuambia? Kuna washabiki wa Yanga nao wamekuja hapa pia kuchangia damu, na nyinyi pia mnaendelea kuchangia damu. Hii ni kama sadaka. Lipi la kusema juu yao?
Waliojitolea kuchangia damu naambia waendelee kujitokeza, maana uhitaji wa damu umekuwa ni mwingi kutokana pia na vyakula tunavyokula sasa hivi. Vyakula haviongezi damu. Watu wengi wanatumia vyakula for luxury, haviongezi damu. Kwa watu wajitokeze kwa wingi kuwachangia watu wenye uhitaji, mfano wamama wajawazito wanaojifungua na upungufu wa damu, wengine wanaumwa magonjwa mengi wanahitaji damu yetu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuwachangia watu wengine wenye uhitaji.
Sasa sisi tukuache kwanza, uendelee na huduma afu tuongee baadaye.
Asante sana.
Shukrani.